Leo tuongelee hii hapa inaitwa Electronic Kitchen Scale. Huu ni mzani wa kupimia chakula, sawa, lakini haupimi chakula tu peke yake. Kwa sisi ambao ni wajasiriamali ambao tunatengeneza labda vitu ambavyo vinapimwa labda chemical, unga na nini na nini, hii mizani inatusaidia sana kwa sababu ina uwezo wa kupima kuanzia gramu 1, yani kuanzia gramu 1 hadi kilo 5. Ipo ya kilo 10, ipo ya kilo 15, ipo na hii hapa ya kilo 5, ya kilo 2, inategemeana wewe unataka ya kiasi gani. Lakini kwa sisi ambao ni wajasiriamali na kukushauri ni kwamba naweza nikakushauri utumie huu hapa ambao kuanzia ni gramu 1 hadi kilo 5 au kilo 10. Unafaa sana. Tukafungue tujue ndani kuna nini. Huu ni mzani ambao unakuja na sahani lake, yani unakuja na bakuli. Sawa? Hivi ndio vitu ambavyo vinakuja. Kuna hii hapa kikaratasi cha maelekezo. Ukinunua utasoma mwenyewe. Kuna kuja betri mbili. Kuna kuja sahani hili hapa, na sahani lenyewe kwa bahati nzuri limeandikwa kabisa lina mils, kwamba hapa kuna mils 100, mils 200, 300, 400, 500, 600, 700. Alafu kuna mzani wenyewe sasa. Ni vimizani ambavyo unaweza ukasafiri nacho. Kama una safari zako unaweza ukakiweka kwenye begi alafu ukasafiri nacho. Kinatusaidia sana wajasiriamali kupimia malighafi hiki hapa. Kwa hiyo unakuta walimu wengi wanafundisha kwa kutumia gramu, kwamba tupima gramu labda gramu 2. Sasa gramu 2 utazipima kwa mzani ambao ni mkubwa? Haitowezekana. Lazima utumie mzani kama huu hapa ambao unatumia kuanzia gramu 1 hadi kilo 5. Ni ujaribishe kwanza nione, nikuonyeshe jinsi unavyofanya kazi. Zinatumia betri ndogo zile za remote ambao zenyewe zinaitwa AAAA, yani A zinakuwa tatu. Zikiwa mbili ujue ni betri ndogo za Tiger, lakini zikiwa tatu ni hivi betri vidogo vya remote. Kwa unapachika hivi, unapachika kama hivyo, alafu unafunika. Sawa? Kama unavyoona umewaka tayari. Hapa umezima, hapa umewaka. Na moja kwa moja ukiwaka unaanzia kwenye gram. Sawa, unaanzia kwenye gram. Lakini hapa kuna unit, hapa kuna kuwasha na tea. Hizi unit mara nyingi sidhani kama zinatumikaga kwetu sisi wajasiriamali, lakini kinachotumikaga ni hii tea. Tea ni nini? Hii tea ni kwamba mfano labda ukiweka kitu juu, sawa? Ukiweka kitu juu kama hivi hapa, ambavyo labda umeweka hili sahani juu hivi. Ukiweka hivi tayari unaona inasoma. Kwa hiyo inasoma hapa ni gramu 42. Sasa utapimaje wakati tayari imeshafanya gramu 42? Kwa hiyo lazima utee. Kutea utabonyeza hapa. Ukibonyeza hapo inarudi tayari kwenye 0 gramu. Kwa hiyo sasa unaweza ukachukua kitu chako ukakijaribisha sasa, ama ukakipima moja kwa moja. Kwa sababu gani? Umeshatea. Sawa? Kwa hiyo mfano sasa ipo kwenye, umeshatea tayari, ipo kwenye gramu 0. Kwa hiyo unatakiwa upime kitu chako sasa, unaweka hivi. Ukiweka hivi unakuta namba hapo zinasoma kwamba inaenda kwenye 141. Kwa hiyo hiki hapa kina gramu 141. Sasa mtu anaweza akajiuliza hapa kitu kimoja. Kwa nini sasa iwe na gramu 141 wakati kuna vitu viwili hapa na hichi pia kina gramu 40 na ngapi? Sawa, ni kwamba hiki hapa tumeshatea. Tukishatea, kwa hiyo uzito wa huu hauhesabiki. Kunahesabika uzito huu ambao unakuja kufuata juu sasa. Ndiyo maana ya kutea, ukitea. Kwa hiyo ukitea inakuwa ni 0. Kwa hiyo uzito wa huyu hapa huhesabiki. Kinachohesabika sasa ni uzito wa hiki ambacho utatia juu, hiki hapa. Kwa hiyo ndio kinakuwa na uzito huo. Mfano mwingine labda hujaelewa vizuri. Sawa? Hapa imeandika 43. Hii 43 hapa kuna alama ya kutoa. Kwa hiyo ni chini ya 43. Kwa hiyo hapa sio gramu wala nini.
Kwa hiyo cha kufanya hapa sisi tunaweka hii hapa juu. Hii hapa juu inakuwa na 90 na ngapi? 98. Kwa hiyo tukiweka 98 tukitea inakuwa ni 0. Tukiweka hii hapa juu inakuwa ni gramu 40 na ngapi? Inakuwa na gramu 42. Zile zile tulizokuwa tumezipima awali kwamba hiki kina gramu 42. Kwa hiyo ndio namna ya kutea yani. Tukisema kwamba tea, unabonyeza hapo alafu inakupa kiwango ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa yule ambaye anahitaji labda kupima malighafi zake, labda ana kitu fulani anataka kukifanya, anataka labda apime kitu fulani, kwa sababu huu mzani unaweza kupima kitu chochote kile, mfano viungo. Sawa, wale ambao wanazalisha viungo unaweza kupima kwa mzani huu. Wale ambao labda wanazalisha vitu gani, labda unga, labda unga wa lishe, ili kupima kwamba ni kilo moja, unatakiwa upimie kwa mizani hii hapa, inakupa kilo moja ambao ni kilo moja sahihi kabisa, na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo utakuwa unavizalisha. Hii hapa itakusaidia kupima hivyo vitu. Sasa hii mizani kama nilivyokuambia ipo tofauti tofauti na bei pia zimezidiana kulingana na aina ya mzani. Huu unaouona hapa, ukienda Kariakoo unakuta watu wanauza 60,000, wengine wanauza 45, wengine wanauza labda 35. Sawa, bei ya mwisho huwa ni 40 au 35. Hiyo ni bei ya mwisho ambayo zinauzwa Kariakoo. Pia kuna ile mingine ambayo haina hichi kisahani wala haina hiki hapa, ni flat tu hivi. Kwa unakuta bei inakuwa inatofautiana, ipo ya 25, ipo ya 30, ipo ya 45, 60 na kuendelea. Sasa kwa wewe ambao utakuwa na uhitaji, labda upo mkoani, upo nje ya nchi, upo sehemu yoyote ile ambayo upo na unahitaji kupata mizani hii, basi sisi tutakusambazia. Wasiliana nasi tu, tutakusambazia, na bei yetu sisi tutakayokuuzia tutakuuzia kwa shilingi 30,000 tu peke yake. Sisi hatuhitaji ile sijui 5,000 ya juu, sijui hatuhitaji 10,000 ya juu, hapana. Sisi tutakuuzia shilingi 30,000 kwa aina hii ya mzani ambayo itakuwa na sahani lake juu. Sawa? Kwa hiyo utakapopokea huu mzani utakuta una mzani wenyewe, una kibakuli chake, alafu pia utakuta kuna betri mbili. Lazima tukuwekee betri mbili. Kwa hiyo ukienda kufungua boksi utakuta ndani kuna hivi vitu, kuna mzani, kuna bakuli na kuna betri. Lazima uvikute viko humo ndani. Pia utakuta na user manual hii hapa ambayo ni kikaratasi cha kujisomea kupata maelekezo, vyote unavikuta humo ndani. Kwa shilingi 30,000 tu tutakuuzia kwa bei hiyo. So kama utakuwa na uhitaji usisite kutupigia, namba za simu zinapita kila mara hapo kwenye screen yako. Tuandikie pia kwenye WhatsApp, au unaweza ukaenda moja kwa moja kununua kupitia mtandao wetu wa online ambao ni www.rabaonestore.co.tz. Ukienda hapo utakuta bidhaa zetu zote ziko hapo na utanunua moja kwa moja kutoka huko. Tunasafirisha mzigo sehemu yoyote ile uliopo duniani, mzigo utakufikia. Karibu sana Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi ni kuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tukaungana hapa Rabaone TV.